Mabinti zetu msijidhalilishe. Najua tumewasomesha, mmefika mpaka vyuo vikuu. Wakati mwingine mnaenda kutafuta kazi, mnapewa, wakati mwingine mpaka wanaambia sitakupa kazi mpaka ujitoe mwenyewe. Usikubali kumwacha Yesu kwa kujitoa mwenyewe. Maana mabinti zetu wakati mwingine ukidanganywa kidogo tu, wengine wako tayari kumwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo sana. Eti niko chuo, yani unajua, chuo inabidi nyinyi uko viboyfriend na vigirlfriend sio lakini wewe nani amesema? Nani amesema? Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu hapendi dhambi. Mungu wetu hapendi uovu, kwa sababu tumeingia kwenye agano la damu yenye thamani. Mwanaume aliubeba msalaba mzito kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Mimi na wewe tutakwenda kusema nini siku ya mwisho wa mama ikiwa tunaichezea kazi ya Bwana? Mabinti zetu tutaenda kusema nini? Badilika leo, acha hizo njia, acha. Kama kuna njia yoyote unaifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, acha mama, acha. Kama injili hii haikufai, yupo mwingine, wewe acha tu ipite iende kwa mwenyewe. Bwana anajitakia mtu wake leo, anajitakia mdada wake leo. Ni wapi tulipovunja agano na Bwana Yesu? Ni wapi? Ni wapi agano hili ambalo lilimuingiza kwenye mateso mazito? Mwanaume anatoka mpaka jasho la damu. Binti, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Huyo kijana asikudanganye. Kwani kazi ya hapo sipendi, nataka kutoka lakini narudi. Asikudanganye. Asikudanganye. Unajua unapotenda dhambi unauza nafsi yako kwa shetani. Haleluya. Kwa hiyo wokovu wako ni wa thamani. Binti, wokovu ulio nao ni wa thamani. Usiupoteze tu kwa chips za Mbeya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Mchana wa leo, haleluya, mchana wa kwenda kujifunza somo zuri sana. Ninaomba Roho Mtakatifu asikupite. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba pepo la usingizi lisikupate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tutakwenda kujifunza somo zuri sana ambalo linaitwa Agano la Yesu, Agano la damu ya Yesu yenye thamani. Agano la damu ya Yesu lenye thamani. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante, umenipa neema kusimama tena mbele za watoto wako uliowapenda mno. Ribobo shakarabosika. Sistahili Mungu, naomba ukanistahilishe kwao. Rabo sakalianda rabosika. Kamata akili zangu, fahamu zangu, e Bwana. Niko madhabahuni mwako tena Baba, naomba ukanitumie upendavyo. Rabo sakaliana shai. Kila nitakachokitamka kikapata kibali mbele zako Mungu uliye hai na mbele za watoto wako. Roho Mtakatifu usitupite. Bariki neno hili, bariki watoto wako, fungua Baba fahamu zao na akili zao na masikio yao ya rohoni, wapate kusikia, na wakisikia iwape kubadilika. E Bwana, neno hili likiingia ndani ya mioyo yao likanene Baba, asubuhi, mchana, jioni, wakiwepo nyumbani mwao, wakiwepo kwenye kazi zao, wakiwepo maofisini, popote pale watakapokuwepo, likanene Mungu, lisije likatoka katika maisha yao. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Nitakwenda kufundisha somo linaloitwa Agano la Damu ya Yesu yenye thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutakwenda kuangalia agano ni nini. Agano ni nini? Na hili somo ni la umuhimu sana kwa maisha ya watoto wa Mungu. Pale ambapo tuliamua kumpa Yesu maisha yetu, pale ambapo ulipookoka, haijalishi ulikuwa na umri gani, kama uliokoka ukiwa binti, kama uliokoka ukiwa mama, kama umeokoka uzeeni, wala usijisikie vibaya. Huo ndio wakati ambapo Bwana aliona vema uje kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ndipo ulipoweka agano jipya na damu yenye thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kusema agano ni nini. Haleluya. Agano ni mapatano kati ya sehemu mbili au pande mbili. Agano ni mapatano kati ya sehemu mbili au pande mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Agano. Tulipompa Yesu maisha yetu, tuliweka agano. Haleluya. Tuliweka agano na Yesu, na ili agano ni la thamani kuliko maagano mengine yote yaliyopo duniani. Ni agano la thamani mno, maana kuna mtu lilimpa kumwaga damu yake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kila agano lina masharti, tutakwenda kuangalia taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba tulipompa Yesu maisha yetu, tukatamka pale. Unajua wana wa Mungu, maneno yana nguvu. Neno lina nguvu. Unajua wakati mwingine tumejitamkia mambo mengi mabaya kwa sababu hatujajua uzito wa neno la Mungu. Lakini neno lina nguvu, lina uweza. Mungu aliumba hii dunia kwa neno. Na ndiyo maana hata wakati wote, hebu jitamkie mema. Mama, tamkia watoto wako mema, tamkia maisha yako mema, tamkia biashara yako mema, tamkia ndoa yako mema. Na ikiwa umeteleza kwa kutamka, hebu futa haraka sana, kwa sababu neno lina nguvu. Tulipotamka, ninakuja kwako, ninakupenda, nimevunja maagano mengine yote, nimeliweka agano lako sasa wewe Bwana. Uliweka agano thabiti lenye nguvu, lenye uweza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tulithamini hilo agano, maana uliweka agano hilo katikati yako wewe na Mungu wa mbinguni, na ukakataa kwamba utaacha kutumikia miungu mingine yote. Kabla hatujaokoka tulikuwa na maagano ambayo baba zetu katika familia zetu waliyaweka. Familia zingine zilikuwa na maagano ya kichawi, na wewe kama ulikuwa upendi ule uchawi, uliingia kwenye hilo agano kwa kujua au kwa kutokujua. Wengine familia zetu zilikuwa za kiganga, uganga wa kienyeji. Hata kama wewe ulikuwa upendi, uliingia kwa njia moja au nyingine. Wengine familia zetu tulikuwa tuna maagano mbalimbali, na kutoka kwenye agano kuna nguvu. Huwezi ukatoka kwenye agano lolote usipokuwa na nguvu zaidi ya ile agano lililopo. Huwezi. Na ndio maana mtu mwingine kama aliweka agano la kichawi, si rahisi kutoka kwenye hilo agano kama hauna nguvu nyingine kubwa ya kukutoa. Vinginevyo zile roho zitachachamaa hata kukutoa uhai. Nachotaka kusema na maanisha nini? Agano lina nguvu. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Agano lina nguvu. Kwa hiyo sisi tangu tulipompa Yesu maisha yetu, tuliingia kwenye agano la damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Agano lenye nguvu kuliko maagano yote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba Adam alishindwa kutunza lile agano alilokuwa amepewa na Mungu pale kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Maana mwanadamu wa kwanza kuumbwa tunajua ni Adam. Na baadaye akaumbwa Hawa. Lakini tunaona huyu Adam aliweka agano lake pamoja na Mungu pale kwenye bustani ya Eden. Tutakwenda kusoma pale Mwanzo 2:15 mpaka 16. Naomba msomaji wangu nisaidie. Lakini alipokuja nyoka, sijui Adamu alikuwa wapi, akamdanganya.
Akamwambia, naona mko kwenye bustani ya Edeni. Anasema ndio, tupo hapa, Mungu ametuweka. Anasema Bwana amesemaje? Sasa tumepewa kula matunda yote, lakini mti wa katikati Bwana ametuambia tusile. Nyoka akamwambia kwamba yani ule mti ni mzuri, mkila, Mungu aliwaambia msile, maana mkila mtafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakuwa na ujuzi kama Mungu. Eva akatamani, akala. Alipokula Adam naye anatoka kule alikokuwa anakuja, akawa ameambiwa, naye akajikuta anakula. Alipoambia mke wangu, nimekutana na nyoka amesema hivi na hivi, na lile tunda nimelichuma nimekula, ni zuri linatamanisha, na wewe lako hili. Tunaona Adamu hakupinga, naye akalichukua lile tunda akala. Alipokula Adamu, wote wakajikuta wakoje jamani? Wako uchi. Wakawa wamelivunja lile agano ambalo walikuwa wamepewa na Mungu. Na kwa kuvunjika lile agano, mbingu ilitetemeka. Haleluya. Mbingu ilitetemeka. Lakini kwa sababu huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anawapenda watu wake, akaweka agano la pili kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Adamu alivyokuwa uchi, akafanyiwa Mungu akachinja mnyama kwa ngozi yake akawavika Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili lilikuwa ni agano la pili. Kwa hiyo baada ya Adamu kushindwa kulitunza lile agano, Mungu akaweka agano la pili na Adamu, akiahidi msamaha wa dhambi kwa yule atakayemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano hili la pili lilihusisha damu. Haleluya. Agano la pili lilihusisha damu. Na ndio maana wakafundishwa kutoa dhabihu za damu wakichinja wanyama kwa ajili ya kutakasa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliwafundisha Adamu na Hawa kutoa sadaka ya wanyama kama dhabihu kwa kuwachinja ili kumwaga damu, ikionyesha kuwa mkombozi wa wanadamu atawakomboa kwa kupitia kumwaga damu, ambaye ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hili agano ni la thamani mno mama, ni la thamani mno kijana, ni la thamani mno baba. Nashindwa nikwambieje mchana wa leo ya kwamba agano uliloliingia ni la thamani na tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwenda kunielewa mbele. Kwa nini kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anatakiwa kuingia kwenye agano la damu? Kwa nini? Haleluya. Kwa nini tumeingia kwenye hili agano la kumwamini huyu Yesu? Kwa nini? Unajua kila mwanamke, mwanaume, kila mtu aliyezaliwa tunaingia kwenye agano la damu au tunaingia kwenye wokovu, tunatakiwa kuokoka. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anatakiwa kuokoka ili tuweze kupata ulinzi. Tunaingia kwenye agano hili la damu ili tuweze kupata ulinzi. Mimi sijui wewe ulikuja kwa Kristo ulikutana na shida gani? Pamoja na kwamba ulikuwa na maagano ya baba zako, pamoja na kwamba pengine ulitoka kwenye familia za kiganga, pamoja na kwamba pengine ulitoka kwenye familia mbaya za kila namna, lakini yale maagano ambao wazazi wako waliyaweka yalishindwa kukulinda wewe, na ndio maana ukapata ule ugonjwa uliokuwa nao, na ndio maana ukapata zile shida ulizokuwa nazo, na ndio maana ukapata yale matatizo yaliyokufanya uvutwe kuja nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lile agano ulilokuwa nalo nyuma halikuweza kukusaidia. Lakini tunapoingia kwenye agano la damu ya Yesu iliyo hai, tunapata ulinzi. Petro wa kwanza 1:5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tutakwenda kuangalia pia Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11.
Nao wakashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kabla hatujaja kwenye wokovu, Kila mmoja anajua ni jinsi gani Mungu alikomtoa. Najua kuna wengine wameponywa magonjwa, kuna wengine wamefunguliwa na shida na mateso waliokuwa nayo. Yale maagano yaliyowekwa na wazazi wetu hayakutusaidia, yale maagano tuliyowekewa hayakuweza kututoa. Wengine pengine walikuwa watoto wa waganga wa kienyeji, lakini yale maagano waliyoweka babu zetu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, hayakututoa kwenye shida na matatizo tulio nayo. Pamoja na wazazi wetu walikuwa waganga, lakini ulipigwa na magonjwa, ulipigwa na laana, ulipigwa na matatizo mbalimbali, na ndipo ukaja kwa Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba tumekuja kwenye agano hili la Bwana Yesu ili tuweze kupata ulinzi. Na ndio maana hatuna kingine tunachokitumainia. Sisi hatulindwi na mapepo, sisi hatulindwi na uchawi, sisi hatulindwi na uganga, sisi tunalindwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio inatulinda. Hata mapepo yakija hayatuoni, wachawi wakija hawatuoni, kwa sababu iko damu. Ndio maana nikasema mama, sisi kama wachungaji wa nyumba zetu, sisi ndio wachungaji, usiende kulala usiku bila kumpa Yesu, bila kumwambia Yesu akulinde wewe na watoto wako na vitu vyote ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wakija, ndio maana wengine wanasemaga na nyinyi walokole ni wachawi, mbona tulikuja tukakuta moto? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona tulikuja tulikuta majitu marefu yamekuzunguka yanakulinda? Hata nyinyi mnayo nguvu. Sisi hatuna nguvu nyingine nje ya damu ya nani jamani? Haleluya. Kwa hiyo tunaingia kwenye agano la damu, tunaingia kwenye wokovu wa Yesu Kristo ili aweze kutulinda sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu, ili alinde maisha yetu. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nje ya Yesu, ndugu yangu, hauko salama. Tarajia kupata kitu chochote wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tunaingia kwenye agano la damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ili tuweze kupata upendo wa Mungu kama watoto wa Mungu na heshima. Haleluya. Namba mbili, tunaingia kwenye agano hili la damu ya Yesu ili tuweze kupata upendo wa Mungu kama watoto wake na heshima. Tutakwenda kuangalia Yohana wa kwanza 3:1. Naomba unisaidie hapo. Yohana wa kwanza 3:1.
Tazameni ni pendo la namna gani iliyotupa Baba,
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu,
na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo sisi ni watoto wa Mungu.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kuwa, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Yohana 16 kama sijakosea, anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila aaminie asipotee bali apate uzima wa nini jamani? Haleluya. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sehemu nyingine ukisoma ile Yohana Mtakatifu 13 anasema Mungu aliupenda ulimwengu akaupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akaamua kukiacha kiti chake chenye utukufu mbinguni akashuka ili apate kufa pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Yaani alishuka pale msalabani kama ili atukusanye sisi kama watoto wa Mungu, atupe ulinzi wa kimungu, atulinde, atutetee, atupiganie kama watoto wa Mungu, atupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuweze kupata na nini jamani? Heshima. Jamani, mnajua heshima? Haleluya. Watu wanatafuta heshima kwa njia mbalimbali. Wengine wanatafuta heshima wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu yuko tayari atoe chochote ili apate heshima kwenye dunia hii. Kwa hiyo heshima yoyote inayotafutwa kinyume na Yesu Kristo ni heshima batili.
Ni heshima ya muda, ni heshima isiyodumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukakuta mwingine amepata mali kwa muda mfupi, wengine wametoa kafara wazazi wao, wengine wametoa kafara watoto wao wapendwa, wengine wametoa kafara wake zao, wengine wametoa kafara waume zao, ili waweze kupata nini jamani? Mali ya duniani. Na hii mali ni ya muda mfupi. Haleluya. Unaweza ukawa tajiri kwa muda mfupi, ukaambiwa tu nakupa utajiri, lakini kwa miaka 5, baada ya hapo uhai wako mwenyewe unaondoka, na mwanadamu yuko tayari kukubali. Lakini ukiingia kwenye agano la damu, hakuna masharti kwa baba yetu. Yeye anakupenda kama mwana. Haleluya. Anakupenda kama mwana, na ukitii masharti yake utakwenda kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwenye agano la damu ili tuweze kupata mahitaji yetu kama watoto wa Mungu. Tuna mahitaji mbalimbali. Hauwezi ukapata haya mahitaji eneo lingine isipokuwa kwa Mungu pekee. Tutakwenda kusoma pia ile Mithali ile ile 8:20 mpaka 21.
Mithali 8:20-21. Neno la Mungu linasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. 21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya. Kumbe utajiri wa kweli na yale ambayo yanatamaniwa na mataifa yako kwenye agano la damu ya Yesu Kristo, yako kwenye wokovu wa Yesu Kristo. Kuna watu wengine ukiwa unawahubiria habari za Yesu Kristo wanakwambia sisi hatuwezi tukaokoka kwa sababu kuokoka ni umaskini. Nataka niokoke kwanza nikiwa tajiri. Nani aliyekwambia shetani atakupa utajiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, utajiri wa kweli uko kwa Mungu. Yesu ni namba moja katika maisha yetu. Ukimtanguliza Yesu, mengine yote yanafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiingia kwenye agano la damu, umeingia kwenye agano jema lenye ulinzi na faida kwa maisha yako.
Amen.
Tumeingia kwenye hili agano, lina nguvu. Ni sawasawa na samaki yule ambaye yuko ndani ya bahari akavuliwa. Samaki akishavuliwa akatoka nje ya maji, hawezi kuishi muda mrefu, anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini samaki anadumu akiwepo ndani ya nini jamani?
Jamani.
Ya bahari. Na samaki akivuliwa lazima anakuwa amejeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe umevuliwa na Bwana Yesu, wewe ni wa thamani. Ukitoka ndani ya lile ya bahari, lazima hutaishi muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba nikianzia pale ndio utaona hii thamani ya damu ya Yesu Kristo. Anasema hivi, haya maneno aliandika mtumishi wa Mungu Paulo kwa Waefeso. Anawaambia wale Waefeso, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi watu wa Tilano roho na hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wowote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala Si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Huyu Yesu akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, mnajua kanisa ni nani? Haleluya. Unajua kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Haleluya. Kanisa ni mimi na wewe. Haya maneno yalikuwa ni mazito sana. Anasema hivi, Mungu Baba wetu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho yenu yatiwe nuru, ili mpate kuliona tumaini la wito wenu jinsi lilivyo kuu, ili mpate kuliona tumaini la agano lenu mliloliweka na Yesu, pale mlipompa Yesu maisha yenu, uliposema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, tangu leo nakataa miungu yote, nakataa kila ufalme, nakuja kwako. Uliweka agano zito. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimpa Yesu maisha yako, na kwa sababu ulimpa Yesu maisha yako, agano hilo lina nguvu ya pekee katika maisha yako. Unatakiwa kulisimamia, unatakiwa kulilinda. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alipomaliza mwendo wake anasema, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Tunatakiwa kuilinda imani ile ulioipokea ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ukiipoteza ndugu, kuipata sio rahisi. Haleluya. Kuipata sio rahisi. Unatakiwa kuulinda huo wokovu ulioupata ambao Yesu amekupa. Tumeokolewa kwa neema, sio kwamba sisi tunastahili. Wengi wanatamani kuingia kwenye wokovu huu, wengi wanatamani kumwishia Mungu, lakini wameshindwa. Lakini Mungu akakupendelea wewe. Mimi sijui ulikutana na Yesu katika mazingira gani. Pengine Mungu aliruhusu ugonjwa kwako ili ukuvute uingie kwenye agano la damu. Pengine Mungu aliruhusu magumu kwako, ulijuta, ulikata tamaa, ulitamani kufa, lakini Mungu akaweka neema kwa wakati wake akakuvuta ili uingie kwenye agano la damu. Agano hili ni la thamani. Anasema mmenunuliwa kwa damu ya thamani, gharama yenu ina bei, wala Mungu hawezi kueleza. Anasema eli niiache tu hivyo hivyo kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimgharimu Yesu Kristo kufa pale msalabani. Nafikiri tulioanza nao kwenye semina nimeongelea mengi juu ya haya. Haleluya. Haleluya. Ilimweka Yesu pale msalabani, ilimpa mateso. Lakini kwa kutupenda alivumilia ili mimi na wewe tuingie kwenye hili agano. Kwa hiyo wokovu wako ni wa thamani, binti, wokovu ulio nao ni wa thamani. Usiupoteze tu kwa chips za Mbeya, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mabinti zetu wakati mwingine ukidanganywa kidogo tu, wengine wako tayari kumwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo sana. Kumbuka hilo agano uliloliweka ni zito na la thamani. Na kama ulikuwa hujui, basi leo jua kwamba hilo agano uliloliweka na Bwana ni la thamani. Mama, hilo agano uliloliweka ni la thamani. Lisiwepo jambo lolote la kukufarakanisha na huu wokovu mkuu ambao ulimpa Bwana Yesu. Haleluya. Anasema ni kitu gani kitatutenga na wokovu wa Mungu? Je, ni njaa? Ni shida? Ni maisha? Ni ukata? Ni maisha haya tunayoyapitia magumu ndio yatatutoa kwenye upendo mkuu wa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, hata tukamwacha? Ni jambo gani litakalotutenga? Ni ndoa? Umechelewa, umekaa muda mrefu kwa muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Hakuna farakanisha na, kwa sababu agano hili lina nguvu, lina nguvu. Kitu cha muhimu, kitu cha muhimu kabisa cha kuwa na umuhimu katika maisha yako. Kulivunja agano hili kunasababisha kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kulivunja agano hili, nilipata ushuhuda kwa wachawi mbalimbali ambao wameokoka. Ukiwa unamhubiria mchawi, unamwambia njoo kwa Yesu, Na anapokupa vitu vyake uvichome, yani haamini kwamba yani kama akivitoa vile vitu atakuwa salama. Haamini. Yani mchawi yeyote kama unafanya, unamwambia Bwana okoka, Yesu ana nguvu zaidi ya uchawi uliokuwa nao, njoo kwa Yesu. Atatoa vile vitu vyote alivyo navyo, lakini kile cha mwisho lazima na atakwambia yani hiki niliambiwa kikipita kwenye moto na mimi nakufa. Haleluya. Unamwambia wewe usiwe na wasiwasi, hilo agano ulilowekewa wewe ni dogo, halina nguvu. Yesu ana nguvu, hutakufa, atakulinda. Yaani anasita, kweli nitakuwa mzima? Haleluya. Kweli nitakuwa mzima? Yaani anatoa huko, anasema Mungu, anasikilizia kwanza, hivi leo siku ya kwanza imepita. Manake alitumainishwa alipoingia kwenye lile agano kwamba siku utakapolivunja ili agano, siku utakapokipitisha kifaa hiki kwenye moto, siku hiyo ndio mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alikuwa analiamini hilo agano na kulitunza, na kile kitu anakitunza kama alipewa na bibi yake na babu yake na waganga, atatunza kisipite kwenye moto. Sasa wewe unapomwambia lete tukipeleke kwenye moto, anakwambia nitaishije mimi? Haleluya. Ni kweli nimemwamini Yesu Kristo, lakini kiache hiki kitu kisipite kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wengi wanapochoma, damu ya Yesu inakuwa juu ya maisha yao. Hakuna hata mtu aliyetoa maisha yake sawa sawa kwa Yesu Kristo akapoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu, ni agano lina nguvu. Kwa hiyo kila agano kulitoka kuna gharama. Agano kulitoka lina gharama. Lakini unapovunja agano la damu ya Yesu, unapoamua kumwacha Yesu, haleluya, unapoamua kumwacha Yesu na kulivunja agano hili na kwenda kuitumikia miungu mingine, jamani, hapa duniani kuna nguvu mbili tu tunazotakiwa kuzitumikia. Haleluya. Kuna nguvu mbili tu tunazotakiwa kuzitumikia. Yaani kwa mtu yeyote, mwanamke na mwanaume, kuna nguvu mbili tu ambazo tunatakiwa kuzitumikia. Nguvu ya Yesu. Kama hujamtumikia Yesu au Mungu kuyatoa maisha yako kikamilifu kwake, lazima umtumikie nani jamani? Shetani. Shetani. Kwa hiyo unapolivunja ili agano, unapomwacha Yesu, ulikuwa umeokoka, ulikuwa umeyaweka maisha yako kwa Yesu Kristo, unasema mimi kwa sababu nimekutana na vikwazo 1, 2, 3, ninaamua kuacha wokovu, ninataka kwenda kuishi hivi hivi. Yaani wala hutaweza, ni lazima umerudi tena kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijaonaga watu ambao walimuasi Yesu wakaishi muda mrefu, hapana. Haleluya. Hapana. Kuna baba mmoja sijui alikuwa amepita kwenye changamoto gani za maisha, alikuwa amepita kwenye jaribu zito la maisha yake. Sijui yeye kama aliamini amemuomba Mungu, Mungu akachelewa kumjibu. Yule baba alikuwa ameweka nadhiri kwa Mungu, Mungu kama hutanijibu hili jambo kwa wakati wako, kwa wakati sahihi, basi mimi nitauacha wokovu, ndaenda bani kanywe bia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliweka hilo agano. Mimi nasema hivi, nyinyi watoto wa Tilano ambao Mungu amewakusanya mahali hapa ili mpate kumwabudu huyu Mungu katika roho na kweli, ni jambo gani litatutenga na upendo mkuu wa Yesu Kristo? Ni njaa, ni shida, ni mateso, ni magonjwa. Itatufaa nini sisi kupata ulimwengu wote afu tukaukosa uzima wa milele? Mama, itakufaa nini? Ni jambo gani ambalo utalipata katika maisha yako litakalo kufanya uikane hii imani ya Yesu Kristo, uende kwa Yesu, uende kwa shetani? Haleluya. Maana uwezo ukasema mimi nitamwacha tu Yesu lakini nitatulia tu, sitamwabudu shetani. Siku unamkana Yesu, pale pale shetani anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku unamkana Yesu, unaenda kinyume na mpango wa Mungu, unapomtenda dhambi Mungu, pale pale shetani anachukua maisha yako, anayachukua yanakuwa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba akasema kwamba mimi, yani kama Mungu hutanionekania, naenda baa kunywa pombe. Na sasa naye Mungu sijui akamwangalia, nafikiri haikuwa kama vile alivyokusudia.
Akaenda akamuomba Mungu kwa ule muda ambao alikuwa amempangia Mungu. Nafikiri majibu hayakuwa kama vile atakavyo. Yule baba akaondoka hiyo siku jioni, akaenda baa. Amefika pale baa akaagiza bia. Anasema jamani, naomba bia. Kwani hata ile bia aliiweka mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuiweka mdomoni, ugomvi ukatoka huko pa pa pa. Ndani mlevi mmoja karusha chupa, wa ikaenda kwa yule baba pa, akaanguka pale pale, amepoteza maisha. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Hakuna faida nje ya Yesu. Binti, simama kwa Yesu. Mungu ni mwaminifu. Ahadi zake ni amini na kweli. Yeye akisema habahatishi. Anajua haja ya moyo wako. Unajua hakuna sehemu ambapo Mungu anakuwa karibu na sisi kama wakati wa majaribu. Mama, Mungu anajua majaribu yako, anajua shida unazozipitia, na yeye ni mwaminifu kwako. Kwa wakati wa Mungu utasahau. Hata kama una ugonjwa, madaktari wamekwambia haiwezekani, wamekupima wakakwambia utakufa, ili agano lina uweza, lina nguvu. Kwa kupigwa kwake pale msalabani sisi tumeponywa. Mama, hata kama wamekwambia una kisukari unakwenda kufa, hauwezi kufa mama. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukuponya wewe. Hata kama wamekwambia una ukimwi. Haleluya. Naona wengine wanaanza kusema taratibu taratibu hapo. Unajua Mungu anafanya kazi na mtu sawa sawa na vile unavyomwamini wewe. Yaani ukisema mimi namwamini Yesu maeneo haya, na Mungu atapita vile vile unavyoamini wewe. Lakini ukipanua mipaka wako, Mungu anaweza. Yaani nakwambia hivi mama, sisemi haya maneno kukufariji kibinadamu, lakini nataka nikwambie huyu Mungu uliyemwamini anaweza, ana nguvu juu ya maisha yako. Hata kama umekwambia unakwenda kufa na ugonjwa huu, wewe njoo jinsi ulivyo kwa Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninajua agano lako lina nguvu, agano lako lina uweza, na neno lako linasema kwa kupigwa kwako miaka 2000 iliyopita sisi tuliponywa. Chukua hatua mwanamke, ingia nyumbani mwa Mungu bila hofu na mashaka. Mimi sijui una shida gani, ikiwa ndoa yako Mungu anaweza mama. Wewe humwezi huyo mwanaume, humwezi. Nataka nikwambie hata ukienda kwa mganga wa kienyeji unamvuruga tu akili. Unaleta laana tu kwenye nyumba yako. Unajiungamanisha tu na mapepo na majini. Lakini ipo damu, ipo damu yenye nguvu, yenye uweza. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tulishaponywa. Mpeleke msalabani, mwambie Mungu, wewe ndio uliyemuumba, ulimfinyanga. Na huyu baba wewe ndio ulinipa. Mimi simuwezi baba, namleta kwako. Panga maombi yako mama, usiogope. Mwanamke usiogope. Mtumishi wa Mungu Yeremia akasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza ili wapate kutuombolezea. Mwanamke usiogope maombi. Mungu akasema tangu sasa Bwana amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Tangu Adamu alipofanya makosa pale kwenye bustani ya Edeni, akashindwa kuilinda enzi yake, nyoka akapata mpango wa kuweza kupindua, akaweza kupindua ule mpango wa Mungu kule Edeni. Mungu akasema tangu sasa ninakuondolea we mamlaka, mwanamke atamlinda nani? Hivi wewe mlinzi unataka kuwa legelege tu? Mwanamke mlinzi unataka kuwa legelege? Kuna wamama wengine hawataki hata maombi. Mtumishi wa Mungu hapa ametangaza maombi kwamba tutakuwa na maombi ya siku 24. Wengine hapa kila mmoja anatunga sababu. Mchungaji, unajua mimi nilikuwa busy. Wewe kwenye maombi ndio kwa kukimbilia. Kwenye maombi ndio kwenye ushindi mama. Usiogope maombi mwanamke. Usiogope maombi. Anasema nyinyi wanawake wafundisheni na mabinti zenu kulia, kuomboleza nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Maombi yanabadilisha mambo. Nikwambie rafiki yangu, maombi yanabadilisha mambo. Maombi ni kupull even down. Yaani ni kumwambia Mungu afanye kitu hata kama kilikuwa kiwezekane kiwezekane. Na Mungu anasema yeye si dhalimu, hadharau maombi. Yaani hadharau wafunga wake. Anasema mimi Mungu sidharau wafunga wangu.
Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye maombi ni kama unapoteza muda. Yaani tena maombi ya kufunga na kuomba unakuta mwili umechoka, umelegea. Wakati mwingine hata maneno mengi ya kutamka unakuwa huna. Yaani umechoka, lakini hakuna maombi yenye nguvu kama ya kufunga na kuomba. Hakuna mama. Unaona mambo yamekushinda, usihangaike. Hautakufa mwanamke. Kwanza unapofunga unatoa sumu mwilini. Watu wengi wanaofunga mara kwa mara hawaugui magonjwa ya ajabu ajabu. Nakwambia ukweli, hata kitaalam tu. Nenda hata kwa wataalamu tu mbalimbali huko, wanasayansi huko. Babangu anajua. Haleluya. Unapofunga unatoa sumu mwilini, mwilini masumu yanatoka mwilini. Lakini ukiwa unakula kila siku magonjwa, manini, sijui magonjwa gani, mavisukari yatakuwa kwako, manini, mapresha, presha ya kupanda, presha ya kushuka, takataka zote zitakaa kwako. Lakini ukiwa mwombaji, visukari vyenyewe vinaanza kutafuta njia, hivi mimi nipitie wapi? Pale kilipoingilia ndio hapo hapo kinaondokea, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanabadilisha hali ya hewa. Baba, una shida ofisini, usiende kutafuta ushauri kwa watu wengine wasioweza kusaidia. Usiende kutoa rushwa kwa mabosi ili wakupende, wakuongezee muda wa kazi. Nenda miguuni mwa Mungu ambaye anatoa heshima. Tumejifunza hapa. Haleluya. Binti, usijidhalilishe utu wako. Mabinti zetu msijidhalilishe. Najua tumewasomesha, mmefika mpaka vyuo vikuu. Wakati mwingine mnaenda kutafuta kazi, mnapewa, wakati mwingine mpaka wanaambia sitakupa kazi mpaka ujitoe mwenyewe. Usikubali kumwacha Yesu kwa kujitoa mwenyewe. Anasema kwani nyinyi si mali yenu ninyi wenyewe, mmenunuliwa kwa bei ya thamani. Kwa hiyo itunzeni miili yenu, kwa sababu hiyo miili mmepewa, Roho Mtakatifu anakaa ndani mwenu. Haleluya. Anasema au hamjui waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu? Wazinzi, walevi, watu wote wanaotenda matendo kama hayo, hawa hawakumuona Yesu katika maisha yao. Ukiona binti anafanya dhambi, ujue hajamuona Yesu katika maisha yake. Inawezekana anakuja tu kanisani kwa sababu babake na mamake wanasali hapo. Inawezekana anakuja tu kanisani kwa sababu tu, yani ili mchungaji akamuone tu, anakuja ko ko ko, lakini wokovu hakuna, ushuhuda hakuna. Haleluya. Haleluya. Hakuna. Ukiona kijana ana macho mia mia, kazi yake ni kuwadondosha mabinti kwa uzinzi, ujue hajamuona Yesu. Huyu analivunja agano, gano lenye thamani la damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Anavunja. Jamani, usilivunje hilo agano kirahisi rahisi tu kwa ajili ya mwanamke kahaba huyo aliyevaa kimini ambaye hana akili, anaonyesha mapaja ambayo yangeenda kuonekana kwa mume wake. Haleluya. Eti ndio fashion, na sisi tunaenda kama Europe, Ulaya. Sisi ni Waafrika bwana. Haleluya. Sisi ni Waafrika bwana. Mwili wako mama ni wa thamani. Binti, mwili wako ni wa thamani. Mimi nasema sisi tuliookoka tunatakiwa kuwa na fashion mpaka wale wa duniani wao wanatuiga sisi. Mimi sijaona mtu anapendeza akivaa kakimini ka hapa. Sijaona. Anatembea mwingine ameacha na kitovu wazi. Na kibaya zaidi mabinti zetu mpaka nyumbani mwa Mungu wanakuja navyo. Haleluya. Unakuja ili ufanyeje wewe? Ili uwadondoshe watumishi wa Mungu. Unajua siku ya mwisho utaenda kule mbinguni utakuta msululu. Mungu anakwambia unaona huu msululu wa hawa vijana wote ni wewe uliwaangusha. Unasema Bwana, mbona mimi sikuwaangusha? Mbona nilikuwa naimba kwaya? Kumbe vile ulivyokuwa unafanya, unavyokaa, mavazi uliokuwa unavaa, ulikuwa unawafanya watu watoke kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Binti uliyeweka agano la damu ya Yesu, jifunze hata kuvaa vizuri. Haleluya. Mimi nilikosana na fundi mmoja. Kila nikipeleka nguo zangu ananibana. Yaani tulikosana afu nasikitika alitwaliwa na Bwana. Nikawa namwambia mama, mimi mwenzio nasimama madhabahuni, hizi nguo unanibana, siwezi. Nifanyie nguo pana yenye utukufu. Anasema hii ikiwa pana hivi nani aliyewaingiza mafundi wa cherehani Aliyowaingizia pepo? Nani aliyewaambia ukijibana ukaonyesha ndio unapendeza? Nani aliyesema? Haleluya. Wamama tumeokoka. Tumeokoka. Vijana tumeokoka. Wababa wangu tumeokoka, tuwe kielelezo kila mahali tulipo. Mungu atusaidie sana. Wewe ndio unajijua, mimi sijui maisha yako. Leo asubuhi nilikuwa naamka naongea na watoto wangu, naambia nasema mimi najijua mimi. Nikienda kwa Mungu namwambia Mungu nitazame. Tazama hili jambo. Siwezi kusema tutazame. Sijui huko unakoenda unafanya nini. Haleluya. Sijui kule unakoenda wewe unafanya nini. Siwepo mimi huko uliko wewe. Pengine unamuuza Yesu kwa bei ya nyanya tu. Pengine huoni uthamani. Nikamwambia mimi niliweka agano nikiwa msichana. Mimi niliokoka nikiwa sekondari. Nawaambiaga kila siku, sasa hivi nimekuwa mama. Haleluya. Nimekuwa mama lakini niliokoka nikiwa sekondari. Utanidanganya nini wewe? Eti niko chuo, yani unajua, chuo inabidi nyinyi. Uko viboyfriend na vigirlfriend sio lakini wewe nani amesema? Nani amesema? Mungu wetu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Vijana wetu, utakatifu ndiyo passport ya kwenda kumuona Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu hapendi dhambi. Mungu wetu hapendi uovu, kwa sababu tumeingia kwenye agano la damu yenye thamani. Mwanaume aliubeba msalaba mzito kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Mimi na wewe tutakwenda kusema nini siku ya mwisho wa mama, ikiwa tunaichezea kazi ya Bwana, ikiwa tunaichezea hii fursa adimu ambayo Mungu ametuheshimu akatupa? Tutaenda kusema nini? Haleluya. Tutaenda kusema nini? Mabinti zetu tutaenda kusema nini? Badilika leo, acha hizo njia, acha. Kama kuna njia yoyote unaifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, acha mama, acha. Yumkini ibada hii ni kwa ajili yako wewe. Mimi naamini simba hawezi kunguruma pasipokuwa na mawindo. Kama injili hii haikufai, yupo mwingine. Wewe acha tu ipite iende kwa mwenyewe. Bwana anajitakia mtu wake leo, anajitakia mdada wake leo. Ni wapi tulipovunja agano na Bwana Yesu? Ni wapi? Ni wapi agano hili ambalo lilimuingiza kwenye mateso mazito? Mwanaume anatoka mpaka jasho la damu, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sivyo mimi nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Jasho la damu, matone yanatoka yanadondoka chini. Binti, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Huyo kijana asikudanganye. Kwani kazi ya hapo sipendi, nataka kutoka lakini narudi. Asikudanganye. Asikudanganye. Unajua unapotenda dhambi unauza nafsi yako kwa shetani. Haleluya. Unapotenda dhambi unauza nafsi yako kwa shetani. Wewe unauza ukaona ni kitu kidogo tu, lakini tayari Mungu anakugeuzia kisogo. Unajua watu wanafikiri ni mchezo. Kuna dhambi zingine sio za kujisamehe kitandani kwako. Baba kametoka kuzini, Baba naomba unitakase, naomba unioshe, naomba uniponye. Wewe kuna dhambi zingine unatakiwa kuzishtaki kwa mchungaji wako. Wachungaji wana siri, usimwogope mchungaji. Mimi nasemaga mimi siogopagi, yaani mimi namtaka Yesu masaa 24. Nikishaona nimepoteza uwepo wa Mungu, kujishtakigi sionagi shida. Lakini kuna mtu mwingine ametenda dhambi, ameanguka. Baba ametenda dhambi, ameanguka, kukiri ile dhambi. Hey, yani kuna watu wana ujasiri. Amekaa tu, tunasikia ni kama umeanguka, umetenda. Mimi Yaani kama kuna mtu aliniona basi aje. Nani asutane na wewe? Nini tunachokitafuta kwako wewe? Kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Kwani ulilazimishwa kuja kwa Yesu? Si ulikuja wewe? Ulilazimishwa kuingia kwenye hili agano? Kuna mtu alikufuata nyumbani kwako mama? Si shida ulizokuwa nazo, maagano ya baba zako yalishindwa kukuokoa? Si maagano ya ukoo wenu yalishindwa kukuokoa? Si ulienda ukatoa kafara zote? Si ulienda ukatambikia? Ulienda mpaka kwenye mizimu ya baba yako ukaweka, lakini ugonjwa haukutoka. Ulipokuja kwa nyumbani mwa Mungu, si Bwana akakuponya? Leo nani atakuimbia ili agano, mwana wa Mungu aliye hai? Ni nani? Ni nani mtu wa Tilano? Yesu anakupenda. Yesu anakuthamini. Na ndio maana anatukumbusha mchana wa leo ya kwamba tulitunze ili agano, na kama ulikuwa umeliacha eneo lolote, bado Yesu yuko kwenye kiti cha rehema. Kulikuwa na baba mmoja akaanguka kwenye ndoa yake. Mke wake anamwambia, baba, kuna 1 2 3. Maana yule binti alikiri. Yeye ni mgumu kabisa aseme. Anasema mimi hapana. Yaani jasiri akawa anafanya. Sasa ndo akalizidisha kufanya matendo mema kanisani. Jamani, jamani, sifukie. Yaani huyu baba alifanya mambo mengi kweli, alifanya mambo mengi. Sitaki kusema, wengine ninao hapa watakumbuka. Maana ni sehemu fulani. Kafanya mambo mengi, chukua kwaya nenda kairekodishe huko, fanya nini, hamna. Akaanza kuumwa. Umwa, umwa yule baba umwa. Nikamwambia yule rafiki yangu hivi, akabaki kilo 2, amebaki kichwa tu, na alikuwa bosi mkubwa, baba bosi. Hivi kwa nini usiende kukiri dhambi madhabahuni kwa Mungu? Na Yesu yuko kwenye kiti cha enzi. Kwa nini usiseme nimekosea? Mbona Daudi alitubu? Mbona alitubu? Hakuna jambo jipya. Mwingine anaona yani hili jambo la ajabu sana. Nani amekwambia ajabu? Kwani wewe ni wa kwanza? Kiri mbele za Mungu, nenda kwa mtumishi wa Mungu. Mama, nitakuja. Naomba kama wewe ni jinsia naomba uwe na baba jioni. Maana baba naye ni mpakwa mafuta pamoja na mama. Yeye ndio anaibeba na kuitunza hiyo injili. Haleluya. Nenda. Mimi mama nakuja. Mimi najua watumishi wa Mungu ni waaminifu, utaisikia siri yako. Kokote kule mtu anasema yule alikuja kusema 1 2 3. Hakuna. Watumishi wa Mungu wamepewa vifua, ndio maana Mungu amewaamini. Mwambie mama, niliteleza. Niliteleza mama, niliteleza, niombee rehema. Mimi nataka nikwambie, ukipiga magoti ukamwambia Mungu akuombee rehema, yaani binti Yesu anakurudia tena. Hilo agano linakuwa tena linasimama la damu ya Yesu, linakuwa imara tena kwako. Usifiche dhambi, dhambi inaua. Haleluya. Kijana, dhambi inaua, acha. Kama una tabia ya uzinzi, acha leo kwa jina la Yesu. Maana huwezi ukajua ukiendelea tena, maana Bwana amenileta nikuonye leo. Ukiendelea hujui nini kitakupata kesho. Acha. Acha, tengeneza maisha yako na Bwana. Binti, macho yako yalikuwa manene pie pie pie, na kwenye uko pale unatumbia Tengeneza. Mungu anataka tumsifu yeye katika roho na kweli. Anataka tumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Ndio watu wanaowatafuta kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu ili agano ni zito na ni la thamani mama, ni la thamani baba. Linda nyumba yako mama, kuwa mwaminifu. Hata kama huyo baba ana tabia gani, kuwa mwaminifu mama, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu hata kufa. Haleluya. Kuwa mwaminifu hata kufa. Unapotenda dhambi, unajisaliti wewe mwenyewe, unasaliti nafsi yako, unasaliti watoto wako. Maana utawalindaje wewe wale watoto? Kuna wengine kwa kufanya dhambi ya uzinzi tu wamesababisha mpaka watoto wao wakafa. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Dhambi ina gharama. Kama hujui kamuulize Daudi. Dhambi ina gharama, sio rahisi kama unavyofikiri. Unasababisha laana kwa kizazi chako. Haleluya. Unaondoa baraka nyumbani mwako.
Unalisaliti taifa lako, maana wewe ni mama. Ungelibeba taifa lako kama Esther alivyolibeba taifa lake akawakomboa Wayahudi. Maana kwa kutenda ile dhambi Mungu hawasikilizi wenye dhambi, tayari umeshalikana taifa. Haleluya. Umesaliti na mme wako, mwisho umemsaliti Mungu ambaye alikuingiza kwenye agano la damu, agano la thamani. Kwa hiyo mama, leo katika ulimwengu wa roho, leo siku hii ya wanawake, siku hii ya wamama, jeshi kubwa la mbinguni, ipo damu inachirika mahali hapa. Haleluya. Ipo damu ya Yesu iko mahali hapa. Tutakwenda kuomba kwa yeyote anayesema mimi nataka agano langu na Mungu liwe imara tena. Ninajua yumkini kwa kujua au kwa kutokujua, au yumkini nilikosea. Kuna wengine wanaona aibu, mimi sinaga aibu. Nikisema sinaga aibu namaanisha mimi nikiona tu, yani hapa pamesema niko tayari kupoteza chochote kile. Kwani watu wakikuheshimu ndo nini? Kuna heshima gani ikiwa umempoteza Yesu? Haleluya. Kuna heshima gani mama ukiwa umempoteza Yesu? Maana wengine wana maroho magumu kama yule baba. Yaani mpaka nikamuuliza rafiki yangu nikamwambia vipi? Maana baadaye walihama Kigoma wakaenda sehemu fulani. Alikiri yule mama alikuwa anampangusa pale pale alipo yule baba. Alikuwa na uwezo. Alikuwa anafanya kazi sehemu ya muhimu. Alikuwa na magari. Nikamwambia alitubu dakika za mwisho. Ananiambia mpaka ameondoka hakuwahi kutubu. Nikasema kweli kuna majamaa majasiri. Kuna majitu majasiri. Yaani kuna lijitu lijasiri. Wewe unamwona mbona nimekuonea hivi na hivi? Unajua Mungu anapokufunua kwa mtu, manake wewe uko kwenye kiganja cha nani? Mchungaji akikuita akisema njoo mama, nimeona 1 2 3, manake wewe ni mtoto wa nani? Uko kwenye kiganja cha nani? Manake Mungu amemwonyesha yule kwamba mtoto wangu asifanyeje? Asipotee. Sasa mwingine unasema kuna 1 2 3, mimi sijui, wakati anajua. Nimeona mbona kama ulikuwa unaenda kwa mganga na kweli ameenda. Wewe sijui nisemeje, lakini Mungu anawapenda. Mungu ni mwaminifu sana kwenu. Usifiche dhambi. Dhambi ni mzigo. Dhambi inaufanya mwili, inakufanya ufe mapema. Dhambi itakuondolea heshima. Dhambi itakuondolea kibali hata ofisini unapofanya kazi. Dhambi itakuondolea mema ambayo Mungu ameyakusudia. Dhambi itafanya uharibu ramani. Kila mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke anapookoka anakuwa na ramani yake katika Mungu. Dhambi itakufanya upoteze ramani ya maisha yako. Inawezekana Mungu alikutaka yaani uende mpaka huko Marekani, sijui ufanyeje mambo makubwa, lakini unapotenda dhambi unafuta kila kitu. Na ndio maana shetani huwa ni mshawishi sana kwa watoto wa Mungu ili wafanye dhambi. Anajua wakifanya dhambi tayari anawashtaki mbele za Mungu. Anakushawishi utende dhambi, ukitenda anaenda wa kwanza kwenda kushtaki kwa Mungu. Hivi unampa yule nafasi, ile chance ya kwenda Uingereza uliosema. Yule mbona alitenda dhambi yule? Shetani yeye ndo alikushawishi. Lakini anaenda tena kwa Baba kukushtaki. Yeye ndio mshtaki wetu, sio rafiki wa kweli. Rafiki ya kweli ni huyu Yesu Kristo wa Nazareth, ndio rafiki wa kweli. Yeye hakuachi hata kama wakati mwingine kwenye shida unajiona uko peke yako, lakini wewe humuoni tu, yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko pale karibu na wewe. Kwa hiyo mama, naomba uliheshimu sana ili agano. Haleluya. Na ili agano lina masharti. Yapo masharti ya ili agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masharti ya ili agano ili liweze kuwa imara. Tunaweza tukasema masharti ni nini? Masharti ni sheria au zile kanuni zilizowekwa kwa ajili ya hilo agano. Mungu amesema atatulinda, lakini atatulinda tukifanyaje? Maanake lile agano lazima liwe na nini? Na masharti. Na ndio maana kila agano lina sharti. Kuna agano la ndoa lina masharti. Tukivunja yale maagano katika ndoa, ndoa ile haiwi imara.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sharti la uaminifu. Ukisema niko kwenye ndoa, nimeweka ndoa, lakini sio mwaminifu, tayari umeshavunja agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo ilivyo hata agano la damu ya Yesu. Ametuwekea masharti kwenye lile agano. Anatuambia tuwe waaminifu katika hili. Mwana wa Mungu, uwe mwaminifu kwenye kutoa mafungu ya 10. Hayo yatafanya Mungu alinde kazi yako. Hata watu wakikuinukia hawawezi. Hata wakikuendea kwa mganga wa kienyeji hawawezi. Watu wengi wanafikiri kutoa mafungu ya 10 tunawanemesha wachungaji. Hapana, ni kwa ajili yako mwenyewe. Hata Ibrahim alitoa fungu la 10. Hata wachungaji wanatoa mafungu ya 10. Hata maaskofu wanatoa mafungu ya 10. Hata viongozi wakuu wa kitaifa wanatoa nini? Mafungu ya 10. Ni kwa ajili ya ulinzi wa familia yako, ni kwa ajili ya ulinzi wa kazi yako, ni kwa ajili ya ulinzi ya biashara yako. Inawezekana huuzi vizuri, unapata losi. Hebu jiangalie, ni mwaminifu kwenye mafungu ya 10? Ni mwaminifu kwenye kumtolea Mungu? Maana usipokuwa mwaminifu utaendaje kwa Mungu kudai haki yako? Kwamba Mungu, mbona biashara yangu haifanyiki? Kumbe wewe sio mwaminifu. Lakini ukiwa mwaminifu, ukimwambia Mungu anafanya kweli. Yaani ukiwa mwaminifu utakuwa unamaliza wewe ndo wanafuata wengine. Kibali kitakuwa juu yako ofisini, utakuwa unapata safari wewe mpaka watu wanashangaa. Lakini ukivunja, rafiki yangu, utakuwa laana utokapo, laana uingiapo. Yaani kila anayekuona hili nalo limekuja, hili nalo limekuja, hakuna mtu atatafuta kukuona wewe. Kwa hiyo naomba liimarishe agano ulilopewa na Bwana Yesu, na Mungu akubariki. Mchana wa leo tutakwenda kuomba. Ni maombi special sana. Tutakwenda kuomba. Ninaomba Mungu akurudishe kwenye agano. Hata kama lile agano lilikuwa limelegea, pengine ulimkosea Mungu aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Mwambie leo damu ya Yesu ipite kwako. Mimi sielewi ni wapi ulipoteleza, maana duniani tuna mambo mengi tunayapitia. Pengine ulipitia mambo mengi akakufanya uteleze, ukawa hujalisimamia agano ambalo Mungu alikuwa amekupa. Ninaomba mchana wa leo agano lako na Mungu liimarike mama, liimarike binti. Anza upya na Bwana, anza upya baba, anza upya. Sisi hatuoni wala watumishi wa Mungu hakuoni, lakini lipo jicho la Mungu linalotuona. Ukitengeneza kweli, hata ndoto zako zitabadilika. Ukitengeneza ukweli, Bwana atakwambia mwanangu, sasa umekuwa sawa sawa. Atakwambia haleluya. Atasema na wewe Bwana, atasema na wewe. Utaanza kuona ndoto zako zinabadilika, hata mambo yako yataanza kubadilika. Tutakwenda kusimama. Usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Ikiwa utajisikia kupita hapa mbele, niombe pamoja na wewe, wala usimwogope. Tuko nyumbani mwa Mungu sisi. Sisi ni watoto wa Mungu, tuko hospitalini, tunahitaji tiba. Unajua mtu mwingine anajisikia kabisa mimi ndani moyo unamwambia wewe fanya hivi, anaanza kuangalia watu, anaangalia fulani ataniona na mchungaji ataniona. Kwani nini mimi mwenzenu kupitaga mbele wala siogopi cha mtu? Kwani unafikiri wanaopita mbele wanakuwa wamefanya dhambi? Wamefanya dhambi kubwa? Hapana, hapana. Ni wale tu wenye kiu ya Mungu. Kwa hiyo naomba leo kila kinywa kinene, mwambie Bwana, ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi. Ndakuwa naimba wimbo huu, alafu wewe unajitafakari kwanza. Tutakapoanza kuomba, hebu mwambie Mungu, Baba, naomba agano lako kama lililegea kwenye maisha yangu, maana nilighafilika, nilipita kwenye lile jaribu, nikajikuta Mungu imani yangu imepungua, nikajikuta nimevunjika moyo. Jamani, kuvunjika kupo. Ikiwa kina Yohana wanaenda kumuuliza Yohana anawaambia wanafunzi wake, anawatuma kwa Yesu, mwambieni yeye ndiye au nimtazamie mwingine. Ina maana alikuwa amevunjika moyo akiwa gerezani. Kwa hiyo kuvunjika moyo kupo, lakini usikae chini hapo. Simama mama, jipukute mavumbi pale ulipochoka, ulipoanguka, simama tena, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Inanena mema. Damu ya Yesu wetu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Kwangu inanena mema. Kwako inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu wetu yatakasa dhambi. Damu ya Yesu wetu yatakasa dhambi. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Leo ikanene mema. Kwangu ikanene mema. Kwako ikanene mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Baba, ninakuinua tena. Wewe ni Mungu mkuu, uishie na kutawala milele. Tazama, nimekuwepo katika kanisa lako Tilano. Tumeanza Jumanne na wa mama, na wewe ni Bwana, ulikuwepo katikati yetu. Baba, kile ulichokikusudia naamini umekipanda mahali hapa. Na leo tena nimenena na watoto wako Baba, nimenena nao kwa ajili ya agano lako la damu. Rabo sakalianda rabo shika raikota linasai raikota linasia rabo shaka rabo sika raikota linasai. Baba, ponya watu wako, ponya wa mama, ponya wa baba, ponya vijana. Damu inanena mema, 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 damu inanena mema. Kwako ikanene mema, kwangu ikanene mema, damu inanena mema. Utakwenda kusema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya agano lako. Baba, naomba unisaidie mchana wa leo, popote pale nilipokwenda kinyume kwa maneno, kwa mawazo, kwa tabia, kwa mwenendo, nikajikuta nimeliacha agano lako au nimelipunguza agano lako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase. Damu yako iliyomwagika pale msalabani inisafishe kabisa, iniponye, inisamehe kila agano nje na agano lako lililosimama kwangu kinyume na wewe Bwana, nalivunja kwa jina la Yesu, Naomba leo agano lako liwe imara kwangu Bwana, unisaidie katika wakati uliobakia wa maisha yangu, nikuishie wewe maisha yangu yote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Endelea sasa kumwambia Baba, Baba, nawainua watu hawa mbele zako, ni watoto wako uliojitwalia mwenyewe, nawainua mbele zako mchana wa leo Baba, agano lako likawe imara kwao. Usimpite mama huyu, baba huyu, binti huyu, hata wale ambao hawajaja kwenye ibada hii, ambao wamekukosea kwa kwenda kinyume na mapenzi yako na kusudi lako. Baba, naomba uwasamehe, naomba uwasamehe Yesu, naomba uwakumbuke Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya wababa, naomba rehema kwa ajili ya wamama, naomba rehema kwa ajili ya vijana wetu wa kiume, naomba rehema kwa ajili ya watoto wetu wa kike, naomba rehema kwa ajili ya kanisa zima, naomba rehema kwa ajili ya wazee wa kanisa, rehema kwa ajili ya idara zote za kwaya kanisani, naomba rehema kwa ajili ya wamama, vijana, wa baba, idara zote hemani mwako Baba, uwasamehe, usiwahesabie hatia Baba, uwaponye na panda kiu yako ya kukutumikia wewe katika roho na kweli. Yale walioyapoteza Yesu Baba ukawarudishie, zile funguo walizozipoteza Baba ukawarudishie. Ninakushukuru Mungu, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Baba usiwapite, Baba usiwaache, Baba usiwaache, Baba usiwaache. Ponya maisha yao, ponya utumishi wao, ponya huduma zao, ponya kutoka na kuingia kwao. Rabo shakalianda rabo sika rabo shakaliana sai, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, wafungue na vifungo vya kila namna, waponye Baba kwa jina la Yesu, wainue tena kwa ajili ya utukufu wako. Pokea, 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 endelea, endelea, endelea kunena. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, funguka. Kama Roho Mtakatifu ananena, funguka. Usimtazame mwingine, jipeleke mwenyewe kwa Baba. Funguka, funguka, nena, kuna kitu Bwana anafanya kwako. Rabo shaka rabo sika. Rabo shaka lianda rabo sika. Ribobo shaika, pokea. Pokea, inua tu, sema, sema, sababu kuna kitu Mungu anafanya kwako. Pokea, pokea, endelea, endelea. Omba, omba Bwana akufungue, omba. Omba, mwachie Roho Mtakatifu. Omba, jiachie kwa Mungu. Yuko Roho Mtakatifu akuhudumie, usitazame mwingine. Omba, jifungue mwenyewe mama. Jifungue mwenyewe. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu, omba. Horia bobo shaka rabosika. Rakotalina sai. Rabo shaika rabosika. Baba, watoto wako wamepita mbele zako. Tunafanya agano jipya leo. Raiko raboshaka. Rakolianda raboshika. Pokea muujiza wako kutoka kwa Bwana. Pokea Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Rabo shaka lianda rabo mshike. Rabo saika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Rabo saka lianda rabo shika. Jiachie Bwana akuhudumie. Jiachie mama, jiachie. Jiachie Bwana akuhudumie. Ribobo shaka rabo saika. Raikota lina sai. Rabo shaka lianda rabo sika. Ninamuinua mtumishi wako Baba. Wewe ni mwema. Naachia baraka.
Rabo sakalianda rabo shika. Wewe unamjua. Napanda rabo shakaliana sai. Napanda roho ya kukucha wewe ndani mwa mama huyu. Unajua mahitaji yake Baba. Ukatende kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu. Rabo sakalianda rabo shika. Ribobo shaikalianda rabo shika. Rabo shaika. Naachilia kibali. Naachilia kibali kwa jina la Yesu. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Pokea. Pokea. Pokea hitaji la moyo wako. Bwana akupe kwa jina la Yesu. Rabo sakalianda rabo shika. Jiachie, we jiachie tu. Jiachie, jiachie. Jiachie, jiachie. Rabo saika. Pokea. Pokea, pokea. Rabosika. Ribobo shaika rabosika. Raikota linasia. Rikanda raboshika. Ribobo shaika. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akutendee. Rabo sakalianda rabo shika. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya watu wako Baba. Asiwepo wa kuondoka na kuwa kama jinsi alivyo. Baba, wape badiliko. Roho mwema atamie maisha yao. Ponya ndoa zao. Ponya waume zao. Ponya kazi. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu. Asante Yesu. Baba, uwakumbuke watu wako. Uwakumbuke watu wako. Uwainue wa mama. Uwainue wa baba wa kanisa hili popote walipo. Uwainue Yesu wa Nazareti. Yule adui aliyekamata maisha yao, ninamshusha kuzimu kwa jina la Yesu. Rabo sakalianda rabo shika ribobo shaka. Ninawainua vijana wa kike na wa kiume Baba, wakutukuze wewe katika roho na kweli, ukawarudishe katika agano lako la milele. Asiwepo wa kupotea mahali hapa, bali ukawalinde Bwana na kuwatunza kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika pale msalabani. Ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Yesu. Ninakushukuru Yesu. Baba ubarikiwe. Baba uhimidiwe. Sante kwa ajili ya mtumishi wako uliyempanda mahali hapa Mungu. Sante kwa ajili ya watu wanaofanya nao kazi, wazee wa kanisa. Sante kwa ajili ya mashemasi na wakuu mbalimbali wa idara. Sante Baba kwa ajili ya wote wanaosimama madhabahuni pako. Rabo sakalianda rabo shika. Ukawape umoja e Mungu uliye hai. Ukawape kunena na kunia mamoja e Mungu. Wakaweze kuubeba msalaba wako mpaka Calvary katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya mafarakano na ingoa na kuishusha kuzimu, bali mkono wako ukasimame Baba ukitenda makuu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki.